Hii ni sehemu ya 12, sehemu ya mwisho kabisa katika msimu wetu wa kwanza wa simulizi nzuri kabisa inaitwa Nataka Kufa. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 11 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo ni rasmi kabisa sasa Jamali, ama kwa jina lake halisi wa kuitwa Levocatus Malisaba, alikuwa ameingia mtaani tayari kwa ajili ya kulipa kisasi kwa wabaya wake wote waliohusika katika mauaji ya familia yake miaka mingi iliyopita kule Mwanza. Wakati anatuma ujumbe kwamba alikuwa anamhitaji Alexander haraka, upande wa pili kwake Alexander naye pia alikuwa anaonyesha alikuwa na hamu kwelikweli ya kumkamata kijana huyo. Yaani ni kama vile kila mtu alikuwa anamtaka mwenzie. Lakini sasa tuanzie kwanza hapa nyumbani kwa DCI Dickson Mapande, ambako Jamali alikuwa ameingia hapa nyumbani kwake na hatujajua kabisa alikuwa anataka kuzungumza kitu gani na huyu afande. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Hii ni sehemu ya mwisho katika msimu wa kwanza, sehemu ya 12. DCI Bwana Dickson Mapande aliona ilikuwa ni kama dharau, akaruhusu risasi ziweze kutoka kwenye bastora hiyo ambayo alikuwa ameshikilia. Lakini jambo la ajabu ni kwamba hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetoka. Alihisi labda pengine alikuwa amekosea, akarudia zaidi ya mara tatu, lakini ilikuwa ni vile vile tu. Alitamani angekuwa na bastora yake kiunoni, lakini alikumbuka yupo nyumbani, kwa hivyo huwa hakai nayo kiunoni. Alikuwa amehifadhi chumbani kwake mpaka muda ambao atatoka kuelekea kazini ndipo anaichukua. Mara baada ya kuona kwamba bastora haina risasi, sasa akajikunja kama nyoka Bwana Mapande. Akafyatuka na mateke yake mawili ili kusudi ampate Bwana Jamali pale ambapo alikuwa amekaa. Alipiga kelele mara baada ya kuhisi mguu wake ulikuwa unawaka moto. Teke lake lilikuwa limezuiwa na ngome nzito kweli kweli ambayo hii ilikuwa kama chuma. Jamali alikuwa amesimama kupambana na huyu mtu ambaye hakuwa tayari kabisa kuzungumza naye kiustaarabu. Bwana Mapande alihisi kama yuko ndotoni. Ngumi mbili zilikuwa zimepenya kwenye mbavu zake zilimfanya ajikunje kwenye ukuta, kwa sababu mbavu zake alikuwa anahisi kama zilikuwa zimevunjika. Siku zote jeuri huwa inawaponza watu wengi sana katika dunia. Mimi sina roho ya ubinadamu kabisa, japo niko na moyo kama watu wengine wa kawaida. Kuna binadamu huwa wanajikuta wao ni wa pekee sana hapa duniani kwa sababu tu ya vyeo vyao na pesa zao. Lakini nataka leo nikwambie wazi kabisa kwamba hii dunia ina vitu vinatisha sana. Hata hizo pesa kuna muda huwa hazifui dafu kabisa. Na ndio maana kama hapa pesa yako haina msaada wowote ule kuyasaidia maisha yako. Mwanaume huyu wa kuitwa Jamali alikuwa anazungumza vile, na wakati huu alikuwa ameshika kioo ambacho kilivunjika kutoka kwenye meza ya kioo ambacho alikuwa amevunja Dickson Mapande. Ni nani aliyekutuma mkamate Rashidi siku ile pale kituoni na ukaanza kumpiga sana namna kama ile? Alikuwa anamtaka nani kati yangu mimi pamoja na yule mzee ambaye walikuwa na picha yake pale kituoni? Swali hilo halikuulizwa hivi hivi tu na Bwana Jamali. Kioo kile ambacho alikuwa ameshikilia Bwana Jamali kilikuwa kinachora tumboni kwa Dickson Mapande bila kuwa na ganzi kabisa. Ni sawa na mtu akuchore tatu kwa kutumia sindano ya viatu bila kutumia ganzi. Maumivu ambayo alikuwa anapitia Bwana Dickson Mapande yalikuwa yanahitaji moyo sana kwa mtu wa kawaida kuyastahimili. Damu zilikuwa zinamtoka tumboni. Hata hivyo alikuwa amewekewa alama ya kidole kwamba haruhusiwi kabisa kutoa sauti ya kilio ambacho alijitafutia yeye mwenyewe. Ndugu yangu, bado unakuwa ni mtu mkatili sana kiasi kama hiki kwa mwanadamu mwenzako. Bwana Dickson Mapande alionekana kuwa mbishi. Bado kioo kilikuwa kinazamishwa kwenye tumbo lake na damu nyingi zilikuwa zinaanza kumtoka, lakini mtu ambaye alikuwa anamfanyia hivyo hakuwa na wasiwasi wote ule. Siku zote mimi huwa nachukia sana mtu kunipotezea muda kwa dharau zake mwenyewe za kijinga. Na utakufa hivi hivi unajiona mwenyewe kwa kuwa kingia kifua watu ambao hawana msaada kabisa na wewe. Na nakwenda kumaliza kabisa familia yako yote. Nafikiri hapo ndo utanielewa vizuri. Jamali alizungumza vile kwa sababu aliona kwamba hana muda wa kuendelea kupoteza kwa mtu mwenye jeuri kama huyo. Aliokota ile bastora na kisha alitoa risasi mfukoni. Hapo ndipo sasa Bwana Dickson Mapande alipata uelewa kwamba alikuwa amechezewa mchezo mdogo sana wa akili. Risasi sita ziliwekwa katika bastora na kisha zilikokiwa vizuri. Kusema kweli kabisa, aliyenipatia kazi sijawahi kabisa kuonana naye uso kwa uso.
Lakini kuna kijana wake alimtuma kwangu. Huyu ni dereva bajaji pale Kisteno, anaitwa The Spy, ndio jina ambalo ni maarufu sana pale. Huyu ndiye ambaye naamini kabisa kwamba atakupatia maelezo yote. Mimi niliingiziwa tu pesa kwenye akaunti yangu ya benki na huyo mtu nilisha kuzungumza naye tu kwenye simu, basi hatujawahi kabisa kuonana wala simjui kabisa ni nani. Dickson Mapande akalazimika kutoa ukweli wa kile ambacho alikuwa anakijua. Ilikuwa ni mara baada ya kuona huyo mtu alikuwa serious kweli kweli, na kama angechelewa kuzungumza basi kichwa chake kilikuwa kinajazwa hizo risasi zote sita. Mpigie simu haraka sana, huyo mtu anataka kuzungumza naye. Alikuwa anazungumza pale Jamali. Dickson Mapande hakuwa na namna. Ilibidi atoe simu yake na kisha kupiga namba za mtu ambaye alimpatia kazi ya kumkamata Rashidi. Lakini aliambiwa kwamba hiyo namba haijawahi kabisa kuwepo duniani na alikuwa amekosea kupiga, labda ajaribu tena kwa mara nyingine. Bwana Dickson Mapande alishangaa kweli kweli kuona kwamba hiyo namba asubuhi yake alikuwa ametoka kuzungumza nayo, alafu sasa hivi anaambiwa kwamba eti haijawahi kabisa kuwepo. Kusema kweli kabisa, binadamu ni watu wabaya mno. Alikuwa anajua nini maana ya hofu, kwa sababu alikuwa anatetemeka mno Bwana Mapande. Huyo mtu alikuwa anahitaji kitu gani? Alikuwa anahitaji kujua tu wewe uko wapi, na ndio maana mara baada ya kujua kwamba yule kijana anafahamiana na yule jasusi ambaye wanasema kwamba aliondoka na kukutorosha wewe ukiwa mdogo, walikuwa wanajua kabisa kwamba kwa kupitia yeye basi walikuwa na uwezo wa kukupata kiurahisi kabisa wewe. Kwa sasa lengo lao lilikuwa ni kunipata mimi, si ndio manake? Ndio. Sawa. Nitarejea siku nyingine, lakini ole wako umenipatia taarifa ambayo sio ya kweli. Hakuna hata ukucha wa familia yako utasalimika katika hili. Na nakuonya kabisa kwamba kaa mbali na haya mambo kabla hujachelewa. Alikuwa anazungumza vile tu Bwana Jamali, na huku alikuwa ananyanyuka mahali ambapo alikuwa amechuchumaa ili kusudi kuzungumza na Dickson ambaye huyu alikuwa ameegamia ukuta kwa maumivu makali kweli kweli ya mbavu. Jamali aligeuka na kisha kuachia risasi nne kwa hasira kuelekea pale ambapo alikuwepo Dickson Mapande na kutoka humo ndani, na huku alikuwa amechafuka damu mkononi. Alifungua mlango, lakini wakati anashuka ngazi ili kusudi afike chini, aliona mbele kulikuwa na maskari watano walikuwa wameshika bunduki. Aliwaangalia kwa hasira kweli kweli. Hata hivyo aliwaonea huruma tu kwa sababu alijua kwamba anakwenda kuua viumbe dhaifu kweli kweli mbele yake, ambao walikuwa wanaishi kwa amri ya wakubwa zao, ambao kiuhalisia hawakuwa na hatia yoyote ile. Hakuhitaji kuwaua. Aliamua kutoa kitambulisho chake, na mara baada ya kuona kitambulisho waliogopa kweli kweli. Waliona kwamba alikuwa ni komando mkubwa kweli kweli katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye hawakuwa na ruhusa hata ya kuzungumza naye tu. Walipiga magoti wanaume hao wote, na kisha mwanaume alitoka ndani kama ni kwake vile. Hakukaa sana, alikwenda kwenye gari yake ambayo ilikuwa mbali kidogo na hiyo nyumba, na huku nyuma yake maaskari walikuwa wanakimbilia ndani ili kusudi kujua kiongozi wao huyo Bwana Mapande alikuwa anaendeleaje, ambayo walikuwa wamepewa kazi ya kumlinda muda wote, kwa sababu walikuwa na kwenda kukosa kazi kama kuna kitu kibaya ambacho kingemkuta mtu huyo. Bwana Jamali mara baada ya kupanda kwenye gari aliondoka kwa kasi kubwa kweli kweli katika sehemu hiyo. Lakini wakati yuko njiani alihisi kabisa kwamba kuna gari lilikuwa linamfuatilia. Alipaki sehemu kujipatia uhakika kama kweli hicho kitu ambacho alikuwa anahisi kilikuwa ni cha kweli. Gari hiyo nayo ikapaki kwa nyuma kidogo. Akasikitika kweli kweli kuona kwamba huyo mtu alikuwa anafanya kitu cha hatari mno kumfuatilia yeye, ambaye kwa sasa hakuwa na moyo kabisa wa kibinadamu. Katika gari hiyo ya nyuma alikuwepo Bwana Julius Makasi, ndio mwanamume ambaye alikuwa anakula sahani moja na Jamali leo. Na tunakumbuka vizuri kabisa Bwana Julius Makasi alipewa kazi na mwanasheria mkuu wa serikali kwamba ahakikishe anampata Jamali na kumleta kwake. Na hili ni deni ambalo alikuwa anamlipa mwanasheria mkuu wa serikali mara baada ya kumwokoa kwenye kifo ambacho hata yeye alijua kabisa kwamba atakufa. Bwana Julius Makasi atafanikiwa kumkamata Jamali kama ambavyo alikuwa ametumwa, kwa sababu tunajua wazi kabisa hata Bwana Julius sio mdogo kwenye mapigano, anajua vizuri kweli kweli kucheza na mkono wake pia. Tutarejea hapa, lakini sasa tuelekee upande wa pili. Tukielekea sasa upande wa pili, gari ilikuwa kwenye mwendo mkali kweli kweli kiasi kwamba kama kungetokea hata kitu kidogo tu mbele ya hiyo gari, basi hakuna mtu yoyote ambaye angesalimika. Alikizanda mara baada ya kuitwa na dada yake Deodata kwa simu ambayo alihisi kabisa kwamba kulikuwa na tatizo. Hakuwa na amani kabisa katika moyo wake.
Alikuwa anajua wazi kabisa kwamba lazima alikuwa kwenye hatari kubwa kweli kweli, na ndio sababu hakuwa na muda wa kupoteza. Licha ya kwamba alikuwa kwenye huo mwendo mkali, hakuwa na taarifa kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anamfuatilia kwa siri nyuma yake. Tangu Bwana Alexander anatoka maeneo ya Buguruni, kuna gari ilikuwa inafuatilia kwa makini mkubwa kweli kweli bila hata yeye kujua. Ashrafu Hamadi ndiye mtu ambaye alikuwa anamfuatilia kwa makini kabisa Bwana Alexander. Alikuwa na hasira kweli kweli na huyo mtu. Alikuwa anahitaji kuweza kujua udhaifu wa kiumbe huyu ili kusudi aweze kulipa kisasi kwa kipigo ambacho alikuwa amepewa. Siku zile mbili ambazo alikuwa amelala kitandani bila kuwa na uwezo wa kunyanyuka kwa kupokea kipigo kutokea kwa Alexander zilimtia hasira mno. Hakuamini kabisa kama alikuwa anaweza kupigwa kirahisi namna kama hiyo, kwa sababu alikuwa anajiaminisha kwamba hakuna binadamu ambaye anaweza kumpiga yeye. Alikuwa amepitia mafunzo katika kikosi cha Navy Force kwa zaidi ya miaka 4. Yalikuwa ni mafunzo makali kweli kweli katika jeshi la maji. Alishawahi kuwa komando nambari 1 kabisa kwa umara wake kwenye kikosi hicho, na ndio sababu aliweza mpaka kudanganya umri ulikusudia aingie huko, kwa sababu kwa umri ambao alikuwa nao mwanzo alikuwa haruhusiwi kabisa kuwa kwenye hiyo sehemu, na ndio maana kwa sasa alikuwa anasema kwamba alikuwa na miaka 32. Lakini haikuwa ni kweli. Umri wake halisi ulikuwa ni miaka 27 tu. Bado alikuwa ni kijana mdogo sana. Haikuwa ni kazi ngumu sana kwake kupata nafasi jeshini kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kigogo. Akiwa na miaka 17 pekee alikuwa tayari ni komando wa kuogopa mno. Lakini wakati huo kilitokea kisingizio kwamba alikuwa na matatizo ya moyo, kwa hivyo ikamlazimu jeshi kumpatia nafasi ya kuachana na kazi ya jeshi kwa ajili ya afya yake. Lakini hiyo miaka aliitumia kufanya utafiti ndani ya Buguruni ili kusudi aweze kujua kitu cha thamani ambacho alikuwa anakitafuta walikuwa wamekihifadhi wapi. Hata hivyo, licha ya utafiti wake wa zaidi ya miaka 5 Bwana Ashraf, lakini hajawahi kabisa kuambulia chochote miaka yote. Licha ya kwamba alikuwa ombaomba na kisha katika mitaa hiyo ya Buguruni sokoni, lakini bado hakufanikiwa kabisa kujua chochote kile, kwa sababu watu ambao alikuwa anawafuatilia walikuwa wanaonekana kufanya kazi kwa weledi mkubwa kweli kweli. Mara baada ya kumuua rafiki yake na Alexander na Alexander kupotea, alikuwa na usongo mkubwa kweli kweli na jamaa huyo. Leo sasa alikuwa amebahatika kumuona maeneo ya Buguruni karibia na sehemu ile ile ambayo alipoteleaga kwa mara ya kwanza kabisa miaka mingi iliyopita, japo hakujua kabisa alikuwa ametokea mlango gani, kwa sababu hakukuwa na dalili yoyote ya mtu kukaa katika maeneo yale. Leo sasa alikuwa anamfuatilia binadamu katili zaidi hapa duniani bila yeye mwenyewe kujua kwamba alikuwa anafuatilia. Nini hatima yake Bwana Ashraf Hamadi? Na tunajua kabisa kama atakamatwa tena mara hii hatapona. Chukua popcorn na kisha tafuna, endelea kuenjoy na simulizi. Kwa mwendo ambao alikuwa ameondoka nao, haikuchukua muda mrefu sana yeye kuweza kufika sehemu ambayo alikuwa anakwenda. Mbezi Beach karibia na Sea Breeze ndiyo safari yake ilikwenda kuishia. Alivyofika tu kwenye nyumba moja kubwa sana, geti likajifungua lenyewe. Mwanamume akaingia ndani na kisha geti hilo ambalo alikuwa anatumia remote control kuweza kulifungua likajifunga tena lenyewe. Hakukumbuka kabisa hata kuzima gari yake Bwana Alexander. Alitoka haraka haraka na huku alikuwa anakimbia ndani ya jengo hilo la kifahari. Alichokiona kilimshangaza kweli kweli. Dada yake Deodata alikuwa amekaa pembeni ya meza moja kubwa ya kifahari. Mbele yake kulikuwa na pombe kali sana ambazo hizi kwa umri wake, halafu ukizingatia yeye alikuwa ni mwanamke, hakutakiwa kabisa hata kugusa pombe kama hizo. Alexander mara baada ya kuona hicho kitu alishukia kweli kweli. Na Troni ambaye ndiye alikuwa ni mlinzi mkuu wa mdogo wake alikuwa amekaa kando akionekana wazi kabisa kwamba hana lolote la kufanya, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kusikiliza binti huyo alikuwa anahitaji nini tu na kumfanyia muda wote na sio vinginevyo. Deodata Romeo alichukua chupa ya pombe na kisha kuigugumia kwa spidi, kitu ambacho kilimpatia hasira kweli kweli Alexander. Alichukua chupa hiyo kwenye mkono wa Deodata. Una matatizo gani wewe? Alizungumza vile kwa hasira kweli kweli Bwana Alexander, na huku alikuwa anavunja chupa hiyo. Niache nilewe tu, sina cha kupoteza hapa duniani. Mpaka inafika muda huwa najuta kabisa hata kuzaliwa. Naishi maisha ya kifahari siku zote, lakini sina furaha kabisa katika maisha haya. Naishi kama vile mimi ni mtumwa. Niache nilewe tu mimi. Deodata alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anayumba yumba pale ambapo alikuwa amekaa. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amekolea kwenye pombe hiyo ambayo alikuwa amebugia. Kwa sasa hichi ndicho ambacho alichoniitia hapa.
Unajua ni kazi ngapi ambazo nimeacha huko nilikokuwa kwa ajili yako, alafu unaniitia pombe tu? Una akili kweli wewe? Kwa sasa kazi zako ni muhimu sana kuliko mimi ndugu yako, si ndo manake? Maya, kama ni hivyo basi ondoka basi, sitaki kukuona kwenye macho yangu na usije ukajitokeza tena katika maisha yangu. Deodata alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anatoa machozi. Maneno yake alifanya pigwe kibao kimoja kizito kweli kweli ambacho mpaka Troni alishangaa na aliogopa sana, kwa sababu hajawahi kabisa kushuhudia mtu huyo akiwa anamgusa mdogo wake namna kama hiyo. Alafu leo alikuwa anampiga kibao kwa mara ya kwanza kabisa. Troni ambaye ni mlinzi wa Deodata ilimbidi sasa kuwapisha ndugu hao wawili, kwa sababu kesi hiyo yeye ilikuwa haimhusu kabisa. Siku zote unapokuwa unazungumza na mimi unatakiwa kuwa na mipaka na kujua unazungumza na nani. Unaniongelea kirahisi sana namna kama hiyo, unajua nilikotoka na wewe? Unajua nimepitia mangapi ili kusudi wewe uweze kuishi? Mimi siku zote naishi kama popo wasilali kabisa usiku na mchana ili kusudi uishi maisha mazuri. Leo umekuwa na jeuri ya kuniambia mimi nitoke kwenye maisha yako, una akili kichwani mwako wewe? Leo kwa mara yake ya kwanza kabisa Bwana Alexander alikuwa anazungumza kwa hasira kali kweli kweli mbele ya dada yake ambaye huyo kwa miaka yote alikuwa anamlea kama yai. Hakuhitaji kabisa ateseke kwa kitu chochote kile katika dunia hii. Ndio sababu alikuwa anampatia maisha ambayo yalikuwa bora kabisa kwa kila namna. Lakini alikuwa amesahau kabisa kwamba pesa sio kila kitu katika maisha ya binadamu. Na ndio sababu Deodata alikuwa anaishi akiwa hana hata furaha. Japo alikuwa na maisha mazuri kweli kweli, lakini alikuwa ni mpweke mno katika maisha yake. Unasema kwamba unafanya kazi? Haya, niambie sasa unafanya kazi gani ambayo inakufanya kuwa na pesa nyingi sana kiasi kama hiki? Niambie basi unafanya kazi gani hapa mjini wewe? Ni kazi gani ambayo unaishi kwa kunificha ficha kama nimekuwa mke wa rais? Swali la Deodata lilikuwa ni gumu sana kwa upande wake Bwana Alexander. Hakuwa na kitu chochote cha kujibu, kwa sababu ni kweli kabisa alikuwa ni mafia. Alikuwa ameua watu wengi kweli kweli katika nchi hii ambao hata kama atasema awahesabia kuanzia moja, alikuwa hana idadi yake kamili. Walikuwa ni wengi kweli kweli. Hauna jibu la kunipatia kwa sababu najua unachokifanya ni kitu gani. Una sasa mimi naishi maisha kama mtumwa, siwezi kabisa kwenda sehemu yoyote kwa uhuru. Hivi sasa natafutwa kila kona na watu wabaya. Yote ni kwa sababu yako wewe. Natamani hata nisingezaliwa pamoja na wewe Alex. Ni kwa nini umekuwa mtu wa namna kama hiyo? Yaani kumbe kunilinda huko kote unajua kabisa kwamba una maadui wote kila kona wanaweza kunifikia mimi. Na sitaki kabisa kuamini siku nikija kuambia kwamba kakaangu ni muuaji. Tafadhali sana isije kuwa hivyo kaka. Alikuwa anazungumza pale Deodata kwa sauti ambayo ilikuwa na uchungu mkubwa kweli kweli, kwa sababu kimsingi walikuwa wamezaliwa wawili tu katika familia yao. Kwa hivyo hakuwa tayari kabisa kumpoteza kaka yake wa pekee. Alikuwa anachukia sana kwa sababu alikuwa anahisi ni wazi kabisa kwamba huyo mtu alikuwa anafanya kazi za haramu. Alikuwa na pesa nyingi kweli kweli Bwana Alexander, na Deodata hakujua kabisa kwamba alikuwa anazitoa wapi kaka yake pesa nyingi kama hizo. Hata kama angekuwa ameajiriwa sehemu anafanya kazi, lakini hakukuwa na mtu wa kumlipa pesa nyingi namna kama hiyo. Ni nani ambaye unasema kwamba anakutafuta? Alexander aliuliza pale swali kwa sauti ya upole kabisa. Alikuwa anamjua vizuri kabisa dada yake huyo, kama angemuuliza kiukali basi asingepata kabisa jibu kamili ambalo alikuwa anataka. Alikuwa na hamu kweli kweli ya kuweza kumjua binadamu ambaye alikuwa na jeuri ya kumtafuta dada yake hapa mjini angali yeye yuko hai. Alikuwa ni nani? Mimi ndio Black Widow. What? Ndio hivyo. Na hiyo ndio sababu ambayo inafanya mimi natafutwa sana. Alikuwa anazungumza vile Alexander. Alikuwa anazungumza vile Deodata. Alexander ilibidi akae kwanza chini, kwa sababu kimsingi hakuwa na nguvu zozote za kuendelea hata kusimama. Eti dada yake huyu leo ndio anajiita Black Widow ambaye hata yeye alikuwa anamtafuta sana siku zote, kwa sababu hakuna ambaye aliwahi kumjua binti huyo zaidi ya Jamali ambaye yeye ndiye alienda kumpatia taarifa hizo. Siku zote binadamu wana siri sana. Mdogo wake wa damu ndiyo mtu ambaye alikuwa na soko kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuliko hata pesa ambayo alikuwa anatafuta. Yeye peke yake ndiyo ilikuwa ni njia ya kuwafanikisha kile ambacho alikuwa anatafuta kwa miaka mingi kweli kweli. Unamjua huyo mtu? Deodata aliuliza pale swali, na huku alikuwa anageuza laptop yake kuelekea sehemu ambayo alikuwa amekaa kakake.
Kwenye hiyo picha alikuwepo yeye pamoja na Jamali. Ilikuwa ni picha ambayo ilikuwa imekaa kwa siri sana siku ile ambayo alikuwa amekaa kule ufukweni Ununio. Na mpaka leo zilikuwa zimepita siku mbili. Alexander alisema mwanangu alikuwa haamini kabisa kijana ambaye alikuwa anatakiwa amtie mkononi mwake kwa gharama zozote zile. Na ndiyo kazi ambayo alikuwa ametoka kupewa leo na bosi wake mwanasheria mkuu wa serikali. Eti alikuwa anamuona yuko kwenye tabasamu zito na dada yake. Amekufanya kitu gani huyu mpumbavu? Alikuwa anauliza vile swali Alexander kwa ghadhabu kweli kweli, na huku alikuwa anahitaji hata kumkunja dada yake, kwa sababu huyo mtu kwake alikuwa ni kama pilipili ambayo mtu anahitaji kuiweka kwenye kidonda namna vile ambavyo inawasha. Alikuwa anamhitaji sana huyo kijana. Kazi yao itakuwa imeishia hapo kama atampata kijana huyo. Unaogopa sana kuona kwamba alikutana na mimi, si ndio manake? Ama unaogopa kwamba atakuchukulia dada yako, sio? Ama unaogopa kwamba atanioa? Sasa sijui umemfanya kitu gani kijana huyo. Lakini alinipatia maagizo juzi. Japo hata simu ilinizimia, na ndio sababu taarifa imechelewa kukufikia. Maana alitoa siku mbili tu huo umeshamtafuta. Kuna maswali anahitaji mjibu ili kusudi atoe hatima ya maisha yako. Vinginevyo sintakuona tena. Wewe ni nani kwani kaka? Maelezo ya Deodata yalifuatiwa na swali mwishoni ambalo hata hivyo halikuweza kabisa kujibiwa. Alexander alichukia sana kwa kile ambacho alikuwa amesikia. Alitoka humo ndani bila hata kuaga, bila kujulikana alikuwa anaelekea wapi. Dada yake alibaki alikuwa anamuita kwa sauti yake ya kilevi kwa sababu alikuwa hajamjibu maswali yake. Hata hivyo mwanaume hakusimama kabisa. Aliingia kwenye gari yake na kuondoka kwa spidi ambayo ungedhani kwamba kuna mtu alikuwa anakwenda kuuawa kama tu angechelewa kufika. Mita kadhaa kutoka hapa ilipo nyumba ya Bwana Alexander, kuna gari moja la kifahari lilikuwa limepakiwa katika eneo hilo. Ndani ya gari hilo alikuwa anaonekana Ashraf, ambaye huyu alikuwa anaonekana kuridhika mara baada ya kumuona mwanaume huyu akiwa anaingia na kutoka kwenye hiyo nyumba. Bila shaka alikuwa anajua wazi kabisa kwamba alikuwa anahusiana moja kwa moja na nyumba hiyo. Upande wa pili alikuwa amekaa Trevans ndani ya gari nyingine, na huyu alikuwa ni dereva wa Ashraf Ahmad, ambapo ndani ya gari alikuwa pamoja na wanaume wengine watano. Ashraf hakuwa amepona vizuri mkono wake ambao alikuwa amechoma visu kikatili kweli kweli na Alexander. Kwa hivyo alikuwa anatembea na walinzi kila ambapo alikuwepo. Haya mambo aliamua kuyafuatilia mwenyewe bila hata babake mzazi kuweza kuelewa chochote kile. Tukirejea sasa kule upande wa pili kwa Bwana Jamali. Jamali sasa alikuwa anaikata mitaa kuelekea maeneo ya External Ubungo, na huku alikuwa anajua wazi kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anamfuatilia nyuma. Alipofika hapo hakuweza kabisa hata kusimama, bali alipitiliza mpaka Ubungo ambako alikunja njia ya Kibo, na barabara kufika mbele kidogo alikunja njia ya Kibamba ambako alikwenda kusimamisha gari yake karibia na godauni moja kubwa ambalo ndani yake walikuwa wanazalisha chakula pamoja na dawa za kuku. Hapakuwa na mtu yoyote ule. Risasi moja ilitosha kabisa kuivunja kufuli ambayo ilikuwa hapo na kisha lizama ndani. Muda mfupi baadaye Bwana Julius Makasi ambaye alikuwa anamfuatilia kutoka kule Tabata alikuwa ameshafika karibu na hilo godauni pia. Alitoa silaha yake kwenye kiuno chake na kisha kuishika mkononi ili kusudi aweze kukabiliana na namna yote ya hatari ambayo ingeweza kutokea mbele yake. Kwa hivyo bastora ilimsaidia sana kumfanya kuwa salama kwa asilimia za kutosha. Aliingia humo ndani kwa tahadhari kubwa kweli kweli. Palikuwa kimya sana, hakukuwa na aina yoyote ya kelele zaidi ya nyayo zake tu ambazo hizi alikuwa ananyata nazo taratibu bila kelele. Aliona kisu kilikuwa kinakuja upande wake. Alikikwepa na kikambalaza kwenye mkono wake ambao ulikuwa na bastora. Kwa hivyo ilimfanya bastora iruke juu. Wakati anaruka kuifuata bastora, alipigwa mtamba na kisha akajigeuza na kusimama. Bastora ikadondokea upande wa pili. Mbona unanifuata kwa kuninyemelea sana ndugu yangu? Si ungekuja tu mbele yangu ama? Ilikuwa ni sauti ya Jamali, kijana mdogo kweli kweli. Nilikuwa najua nina kazi ngumu sana kukupata, na kumbe mtu mwenye ni mwepesi sana namna kama hii. Alafu bado mtoto mdogo kabisa. Ulitakiwa kuwa shule unasoma sasa hivi eh? Majigambo yalikuwa ni sehemu yake kwenye mdomo wa Julius Makasi. Mara baada ya kupewa kazi ya kumpata huyo mtu kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, alikuwa nadhani kwamba ingemchukua muda mrefu sana kumpata.
Lakini sasa ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo alikuwa anadhamiria yeye. Kazi ilikuwa ni nyepesi sana kuweza kujua alipo ilikuwa ni wapi, kwa sababu huyo mtu alikuwa amejiweka wazi sana. Lengo lake aweze kuwajua maadui zake, kwa sababu alikuwa anajua ni lazima alikuwa anatafutwa sana na hawa watu. Jamali alikuwa yuko mbele yake tayari sasa, na ilikuwa ni kazi kwake kuweza kumchukua na kuweza kumpeleka mbele ya huyo kiongozi wake, kama mwenyewe alivyokuwa ameahidi kwamba ataweza kuifanya kazi hiyo. Ni sawa tu, lakini unatakiwa kuzingatia sana kinywa chako, kwa sababu kinaweza kuyaponza maisha yako yote. Unajua binadamu siku zote tunajifanya wajuaji sana. Ndicho kitu ambacho kinaharibu sana maisha ya binadamu wengi, kwa kujifanya wao ni wajuaji sana, lakini baadaye huwa wanakuja kuyajutia maneno yao wao wenyewe, ikiwa ameshachelewa, kwa sababu nafasi ya kuishi na mara moja tu kwenye maisha ya binadamu. Ehe, haya niambie sasa, sababu ya kuniwinda na silaha ni ipi? Kama kuna kitu chako ambacho nimechukua sema tu. Jamali alikuwa anazungumza vile kistaarabu kweli kweli, na huku alikuwa anamsogelea mwanaume huyu karibu ili kusudi wamalizane kwa mazungumzo tu. Ilitakiwa ni kuwe kabisa, lakini una bahati sana. Unahitajika ukiwa mzima kabisa na ndio pona pona yako. Kwa hivyo tuongozane sasa hivi kabla sijaweza kukuvunja. Kauli ya Bwana Julius Makasi ilimfanya Jamali atabasamu, kwa sababu hawa watu hawakuwa na taarifa kabisa kwamba huyu mtu alikuwa hana moyo wa binadamu kabisa mpaka muda huo, na aliishia kuwasikitikia kweli kweli, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa hawahusiki kwa lolote ile na jambo hilo, lakini wao walikuwa wanajiingiza tu bila kuelewa madhara yake ni yapi. Ni nani huyo ambaye amekutuma kunikamata mimi? Hilo lilikuwa ni swali ambalo lilimpatia jeuri nyingine Bwana Julius Makasi. Ni baba yako, sijui ni ndugu yako yule Timotheo Jordan alinipiga vibaya sana kuna siku. Kwa hivyo sasa kabla sijakupeleka huko, inabidi nilipize yale maumivu yote ambayo mimi niliweza kuyapitia. Alikuwa anazungumza vile Bwana Julius Makasi. Alipomaliza tu kuzungumza, Jamali alikuwa ameshafika na kisha kutelezesha miguu yake. Hata hivyo ilionyesha wazi kabisa kwamba Julius Makasi alikuwa vizuri. Alijirusha sarakasi maridadi kabisa na kisha aligeuka na kumpiga ngumi nne za mfululizo ambazo zilimpeleka Jamali ukutani. Teke lililokuwa na kilo zake lilikuwa linakuja kutokea kwa Julius, ambalo hili lilidakwa kwa usahihi kabisa na kushindiliwa na kiganja ambacho kilifanya Julius apige kelele kwa maumivu ambayo alikuwa amepata. Akarejea nyuma kidogo na kisha kuokota kisu ambacho kwa mara ya kwanza kabisa kilikuwa kimemkosa baada Jamali wakati anaingia humo ndani. Speed ndicho kitu ambacho alikuwa anahitaji kutumia kama silaha yake nambari 2. Kwa alikuwa anakuja kwa kasi kweli kweli, na huku alikuwa anazungusha kitu chake. Alipita kwa nguvu na kisha kusimama mbele. Kisu kilikuwa na damu ilikuwa inadondoka. Jamali akajikagua na kisha kugundua kwamba mbavu zake zilikuwa zimeguswa na hicho kisu. Masiara yalikuwa anakwenda kupoteza maisha yake bwana Jamali. Akazikunja ngumi zake na kisha kuzipanga kwa ukakamavu. Julius Makasi alikuwa anakuja kinyume nyume, na huku alikuwa anarusha mateke kwa nguvu ambayo yote yalipanguliwa na kumfanya ageuke. Kuna ngumi alikutana nayo usoni bwana Julius Makasi. Alikuwa anahisi kama vile alikuwa amemwagiwa maji ya moto. Alichukuliwa kifuti kikali na kisha kushindiliwa mateke mawili kwa nguvu kwenye kifua chake. Akajibamiza kwenye moja kati ya mashine ya chuma ambayo hii haikuwa mbali kabisa na hapo. Wakati anajikakamua ili kusudi asimame aendelee kupambana, akajikuta alikuwa amekunjwa shingo yake kwa mkono mmoja. Zaidi ya ngumi 10 zikatoa usoni mwake na kumfanya uso wake wote uonekane kuwa mwekundu. Ungehisi pengine alikuwa amejipaka rangi nyekundu. Bwana Julius Makasi alijitahidi kweli kweli kurusha mkono wake uliokuwa na kisu, lakini mkono huo ulidakwa vyema kabisa na kisha ulivunjwa. Aliachia kisu ambacho kilidakwa na Jamali kwa mkono wake wa kushoto, kilizamishwa katika mbavu za Julius na kisha kikachomolewa na kuzamishwa kwenye bega lake. Alafu mwanaume akaendelea kukizungusha hapo hapo. Maumivu ambayo yalitokea hapo yalimfanya Bwana Jamali aanze kulia kama mtoto mdogo. Usingeweza kabisa kuamini kwamba huyu ndiye aliyekuwa anatamba kwa dakika chache zilizopita kwamba angemmaliza kabisa Jamali. Aliachwa na kisha kupigwa vibao vya masikio, kitu ambacho kilimpelekea aache kabisa kusikia kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapo. Mwanamume aliyemchukua na kisha kumfunga kwenye moja kati ya mashine ambayo hii ilikuwa na maeneo makali kweli kweli yaliyokuwa yamekaa kwa mfumo wa misumari yaliyokuwa na ncha kali. Sina muda wa kutaka kujua unahusika vipi katika hili.
Lakini kile ambacho nahitaji ni kumjua mtu ambaye amekutuma kwangu kuja kunikamata ni nani, na ni kitu gani ambacho anahitaji kwangu. Jamali alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anajifunga kwenye eneo la mbavu ambalo alikuwa amekatwa kidogo na kisu ili kusudi damu isiweze kuendelea kutoka kwenye eneo hilo. Unafikiri kwamba kunishika mimi ndio sababu ya wewe kuweza kuishi kwa amani? Wewe ni mtu wa kufa tu, hauna jipya lolote lile. Bwana Julius Makasi bado alikuwa mwenye jeuri kali kweli kweli mdomoni mwake. Hakuwa na wazia kabisa usalama wa maisha yake. Pengine bado alikuwa hajawajua vizuri namna binadamu walivyokuwa. Basi sawa. Leo wanatakiwa kushuhudia namna vile ambavyo binadamu walivyo na roho za ajabu sana. Nilikuonya kutokea mapema kabisa, lakini muda wako wa kukuuliza maswali umekwisha, na kinachofuata ni wewe kwenda kukipitia kile ambacho ulichokijibu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Jamali, hakuwa na maneno mengine. Alikwenda katika switch na kisha kuiwasha ile mashine. Kilichofanyika pale macho ya binadamu hayakuweza kabisa kushuhudia. Meno makali ya mashine yalikuwa yanapita katikati ya miguu ya meno makali ya mashine ile yalipita katikati ya mguu mmoja wa Julius. Alipiga kelele kali kweli kweli. Mashine ilivyokuja kuzimwa alikuwa anatia huruma kweli kweli. Mashine ilivyokuja kuzimwa alikuwa anatia huruma mno. Lakini muda wa kumsikiliza haukuwepo kabisa. Mashine ilikuwa inawashwa tena kwa mara ya pili. Lakini mwito wa simu yake Bwana Julius Makasi kwenye mfuko wake ndio ulikuwa umemsaidia. Jamali alisogea na kisha kuitoa simu hiyo mfukoni mwa Julius Makasi, na jina ambalo lilikuwa linaonekana ilikuwa ni kredita, maana yake mdai. Hakuuliza huyu alikuwa ni nani. Alipokea tu simu hiyo na kisha kuweka sikioni. Kazi imefika wapi? Sauti nzito kutoka upande wa pili ilikuwa inasikika kupitia simu hiyo. Naona unaamua kuwatoa wenzako sadaka na kuwe umejificha. Sio muda mrefu nitakupata tu. Bwana mdogo, mimi sina shida na huyo mtu ambaye umemkamata, sawa? Wewe muue tu, sina kazi naye. Lakini niko na uhitaji na wewe. Nafikiri kuna kitu kidogo sana ambacho utakuwa nacho katika maisha yako, ulichopatiwa na mtu ambaye aliokoa maisha yako. Ukinikabidhi tu hicho kitu, basi mimi nitaweza kukuacha uendelee tu na maisha yako bila kukubugudhi. Alikuwa anazungumza vile huyo mtu upande wa pili wa simu. Ni kama wanasiasa wanavyokuwa na maneno mazuri pale ambapo wanapokuwa wanahitaji madaraka, lakini wakishapewa tu nafasi hizo huwa baadaye wanakuja kubadilika mno. Ndicho kitu ambacho alikuwa anakifanya mtu huyu kwenye simu. Alifanya tukio la kutisha kwelikweli katika maisha ya Jamali, na ndio huyu alikuwa anamlaghai kwa maneno matamu siku hii ya leo. Jamali hakujibu chochote, bali aliwasha tena mashine na kisha kutoka humo ndani simu akaiacha vile vile, na kilio cha Julius kilikuwa kinasikika kwa usahihi kabisa wakati anapiga makelele kwa uchungu mkubwa mno. Bwana Julius Makasi aliuawa vibaya mno. Mashine ilimgawanyisha vipande vipande. Alikufa na huku alikuwa anashuhudia nafsi yake ilikuwa inamtoka, na tena kwa maumivu makali ambayo yalimpatia somo la namna wanadamu walivyokuwa na roho ngumu, kama vile ambavyo Jamali alikuwa amempatia taarifa kabla. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni maeneo ya Mbezi. Mara baada ya Bwana Alexander kutoka nje, Ashrafu pamoja na watu wake waliweza kufika kwenye nyumba hiyo kwa kupitia kuruka ukuta ambao ulikuwa uko juu. Ilikuwa ni rahisi sana kwa wote kuweza kuingia humo ndani. Huyo ndiye ambaye alikuwa anajulikana kama bosi wa M96 Owners. Lakini kiuhalisia naye alikuwa ni kibaraka tu. Mawazo yake alikuwa anajua kwamba ile ilikuwa ni kampuni ambayo ilikuwa chini ya baba yake mzazi Mr. Hamadi Hamad, bila kuelewa kwamba hata babake mzazi naye alikuwa ni kibaraka tu katika hiyo kampuni. Alikuwa anaagizwa na watu na kuambiwa nini ambacho alikuwa anatakiwa kufanya. Mara baada ya kufika hapo ndani sasa, mlango wa kuingilia nyumba kubwa ulikuwa uko wazi, kwa sababu Alexander aliweza kutoka humo ndani akiwa na hasira sana, na hata dada yake naye alikuwa amekunywa pombe nyingi kweli kweli, ukijumlisha na hasira ambazo alikuwa nazo. Alikuwa amebaki amejinamia tu kwenye sofa, sehemu ambayo ndipo alikuwa amekaa. Iliwapatia urahisi sana wa kuingia humo ndani, lakini bahati mbaya kwao ni kwamba wakati huo ndio muda ambao Troni alikuwa anatoka kwenye chumba chake na kwenda kumjulia hali bosi wake huyo wa kike. Hey, wewe nani ambao unaingia kwenye nyumba hii kiwepesi sana namna kama hiyo? Wakati Troni anazungumza hicho kitu, kuna kifaa alikibonyeza kwenye sikio lake. Ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anamlenga kumpatia taarifa ya hicho kitu, ambacho kilikuwa kinatokea hapo. Alikimbia na kisha kusimama mlangoni kuzuia wanaume wale wasiweze kupita hapo. Madam, kimbia. Kimbia madam. Sauti hiyo ndiyo iliyomshtua Deodata sehemu ambayo alikuwa amekaa. Alikuwa sasa anasogea mlangoni ili kusudi kujua kulikuwa na kitu gani mpaka ambiwe kwamba kimbie. Lakini kabla hata hajafika damu zikamrukia kwenye uso wake. Mlinzi wake alikuwa amepigwa na risasi zaidi ya mbili kwenye kichwa chake. Alikuwa amekufa kiwepesi mno. Mbebe huyo tuondoke naye. Ashrafu Ahmadi alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anarudisha bastola yake kiunoni. Hakuwa na huruma kabisa kwa binadamu yeyote ule kwa wakati huo. Alikuwa anahitaji kumuonyesha Alexander namna baadhi ya watu ambao huwa hawatakiwi kabisa kuchezewa katika maisha yao. Hakuanza kabisa madhara ambayo yanaweza kutokea mara baada yeye kuweza kufanya kitu hicho. Hawakuwa na cha kupoteza kwenye eneo hilo. Waligeuza na kisha kuanza kutoka ili kusudi watoke. Lakini walisimama mara baada ya kufika getini na kumuona mtu mmoja alikuwa amegeukia katika eneo la kwenye mlango wa geti. Maana yake ni kwamba alikuwa amewapatia mgongo. Haijalishi huyu ni nani, muweni. Ilikuwa ni amri ya Bwana Ashrafu Hamadi. Vijana wake wawili waliweza kujirusha kwa sarakasi. Walikuwa wanakimbia kwa spidi kweli kweli kuelekea pale ambapo alikuwepo huyo mtu. Wakaruka juu ili kusudi wamfikie. Lakini kwa kasi ya upepo huyo mtu aligeuka na kuwatoboa vichwa vyao kwa bastora, na kisha alitupa chini na kuanza kuwasogelea. Jambo ambalo alilifanya na kwa umri ambao alikuwa anaonekana nao havikuendana kabisa. Ashrafu Ahmadi alifikiria kwa muda mrefu sana, akijitahidi labda huenda angeweza kumjua huyo mtu alikuwa ni nani, lakini kichwa chake kilimkatalia kabisa. Hajawahi kabisa kukutana na mwanaume huyo hata siku moja katika maisha yake. Unajiamini vipi kuingia kwenye nyumba ya mtu ambaye hata umjui kiundani na kujichukulia maamuzi mazito sana namna kama hiyo? Unaonekana ni mgonjwa kwenye mkono wako, hauna hata nguvu. Huu muda ungetumia kuilinda afya yako na sio kuingia katika maeneo ambayo unajua kabisa kwamba kuna hatari kubwa sana ya kuhatarisha maisha yako. Mimi sikujui kiundani wewe ni nani, lakini namhitaji huyo binti naondoke naye. Alikuwa anazungumza vile huyo mtu, na hakuwa mwingine bali alikuwa ni Jamali. Alikuwa ametoa siku mbili kwa Alexander kumtafuta yeye, na aliahidi kwamba kama yeye ndiye ambaye atakayemtafuta basi huyo mtu ataweza kabisa kuishi tena. Na siku mbili ni kweli kabisa zilikuwa zimepita, na ndio muda ambao Alexander alikuwa ametoka kwenda kumtafuta. Wakati huo na yeye pia alikuwa anakuja nyumbani kwa huyo mtu mara baada ya kuona alikuwa hajamtafuta. Alikuwa anajua kupitia mdogo wake Deodata, basi alikuwa anakwenda kumpata kiwepesi kabisa, na ndio sababu kubwa iliyomfanya mpaka akawa amekuja huku mara baada ya kutoka kumfanyia ukatili mkubwa kweli kweli Bwana Julius Makasi, ambaye jeuri na ubishi wake ndivyo vilikuwa vimemponza na kumfanya wepesi wa njia ya kwenda kupumzika kwenye dunia nyingine huko. Bwana Jamali alikuwa anazungumza maneno hayo mbele ya Ashraf Ahmad pamoja na watu wake, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anakwenda sana na muda. Hakuwa anahitaji kukaa sehemu hiyo kwa muda mrefu. Ndivyo hesabu zake zilivyokuwa zinamwambia. Muweni kabisa huyo mjinga, anataka kuanza kunipotezea muda wangu bure tu hapa. Alikuwa anazungumza pale Ashraf Ahmad, na walikuwa wamebaki walinzi watatu tu basi pamoja na dereva wake, ambapo mmoja wao alikuwa amembeba Deodata begani. Ilibidi sasa kumwachia Deodata ili kusudi wammalize kwanza Jamali ambaye huyu hawakuwa wakimjua vizuri hata kidogo. Ujio wao lilikuwa ni kosa kubwa sana la kwanza. Alijizungusha kama vile analala, lakini alikuwa hewani. Mateki aliwapata walinzi wawili, mmoja alishuka naye kwa ngumi kali ambayo hii ilikwenda kuvunja kabisa taya. Hakuwa na uwezo wa kuzungumza tena katika maisha yake yote na kupewa nafasi ya kufika chini. Jamali alishuka naye kwa goti ambalo hili lilikwenda kuvunja mifupa ya kichwa. Alikufa pale pale, na huku alikuwa amefumba macho yake kama anafanya michezo ya kwenye maji. Bwana Ashraf Ahmad kuona vile sasa, ilibidi atoe bastola yake na kisha kuanza kushambulia kwa hasira, kitu ambacho lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo alikuwa anafanya. Unapokuwa katika maeneo ya hatari sana, utulivu ndio kitu ambacho kinaweza kukusaidia ukaushinda upinzani wa aina yote ile ambao utaupata. Mmoja kati ya walinzi wake alidakwa na ndiye ambaye risasi zote zilimwishia. Sasa walikuwa wamebaki yeye pamoja na mlinzi mmoja, bila kumsahau Travis ambaye yeye alikuwa dereva tu. Alikuwa ni mlaini sana kwenye mapigano. Kazi yake yeye ilikuwa ni kushughulika tu na usukani basi. Ukimkuta huko alikuwa ni mjanja kupita kiasi.
Lakini kwenye hili swala la mapigano ulikuwa ni ugonjwa mkubwa sana kwake, na alikuwa anauogopa sana huo ugonjwa. Waliupanga mkono wanaume wawili ambao walidhani kwamba huyu mtu hakuwa na uwezo wa kuwashinda. Mkono ulipigwa kwa dakika 2 tu. Yule mlinzi shingo yake ilikuwa imeshageuzwa nyuma mbele mbele nyuma. Kwa sasa ni Ashraf Ahmad peke yake ndiye ambaye alikuwa anahitajika kuyatetea maisha yake. Dereva wake alikuwa amepiga magoti akiwa anaomba msamaha bila kujua alikuwa anamuomba nani, na huku wanaume walikuwa wanaonyesha na umwamba wa mikono. Ashraf Ahmad alikuwa hajapona mkono wake mmoja. Kwa ni wazi kabisa kwamba asingeweza kuhimili mbele ya mtu imara kama huyo. Mkono wake ambao ulikuwa hujapona vizuri ulivunjwa kama kuni, pamoja na mguu mmoja pia ulivunjwa. Alikuwa chini tu anaugulia maumivu mazito kweli kweli. Naomba nisamehe sana bosi wangu. Mimi sijui kabisa wala sihusiki. Ni miaka kadhaa tu watu hawa huwa wananitishia maisha yangu. Kwa vile kusudi kuilinda familia yangu walinigeuza kuwa dereva wao. Hivi nina mke pamoja na watoto wadogo mapacha ambao wananitegemea sana kwa kila kitu bosi. Alikuwa anazungumza vile huyu dereva wake bwana Ashraf. Ashraf hakuamini kabisa kwamba dereva wake alikuwa anamkataa wazi kabisa. Hofu ya kifo ilikuwa inamtia mbavuni. Alikuwa anatetemeka kweli kweli bwana Travis. Alifanya kile ambacho alikuwa anaweza yeye ili kusudi kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Mambo ya wengine alikuwa anaona kabisa kwamba hayamuhusu. Kilichokuwepo mbele yake ilikuwa ni kuokoa tu maisha yake kwanza, ndipo mambo mengine yapate kufuata. Dereva huyu alionyeshwa ishara kwamba aondoke kabisa mwandani. Alitoka mbio huyo mtu na kuweza kusalimika na maisha yake. Alipanda kwenye mnazi mkubwa bila hata kupumzika, akaparamia ukuta na kisha kurukia kwa nje kwa hofu kubwa kweli kweli, bila kujali kwamba angetua vipi huko nje. Kitu ambacho alikuwa anajali yeye kwa muda huu ilikuwa ni kuponya tu nafsi yake basi. Lilikuwa ni tukio la kuchekesha kweli kweli, lakini uhai ulikuwa ni muhimu zaidi hata ya huko kuchekesha. Sasa nahitaji uniambie huyu binti unamhitaji wa nini? Jamali alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anamkazia macho Ashraf Ahmad ambaye huyu alikuwa chini akiendelea tu kuugulia maumivu ya mkono wake na mguu wake pia. Hauna mamlaka yoyote ya kuniamrisha mtu wa kawaida kabisa kama wewe. Alikuwa anajibu vile kwa jeuri kweli kweli bwana Ashraf. Siku zote jeuri huwa inakuwa ni mbaya sana pale ambapo unahitaji huruma ya mtu ili kusudi uweze kuishi. Ashraf alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na dharau kweli kweli, na ndio maana alikuwa anajibu kile ambacho alikuwa anajisikia yeye. Hivyo nanijua vizuri mpaka unaniongelea kwa jeuri sana namna kama hiyo. Ni vyema kama utazichanga kwa usahihi karata za maisha yako. Vinginevyo mdomo wako na kwenda kukuponza muda si mrefu. Jamali alikuwa anazungumza vile. Alichuchuma chini alipokuwa amelala bwana Ashraf Ahmad, na huku alikuwa anachoma bastola yake kiunoni ambayo ilikuwa imebakia bila kuwa na wasiwasi. Deodata bado alikuwa amedoa tu. Hayo matukio kwake ilikuwa ni kama anaangalia movie ya kutisha sana, lakini kile ambacho alikuwa anakiona yeye ulikuwa ni uhalisia kabisa wa kila jambo. Mlio wa risasi ambao ulizamishwa katika mguu wa Ashrafu ulisikika mara moja. Alikuwa anatamani hata dunia ijifungue azame huko chini. Mambo ya binadamu yalikuwa yanamtisha mno Deodata. Alikuwa anahisi kwamba kuna muda hata shetani huwa anakuwa na huruma, lakini sio kukutana na binadamu kama huyu ambaye kwake utu ulikuwa ni kama kitu cha kutafutiza sana. Deodata alikumbuka vizuri kabisa kwamba juzi tu huyo mwanaume alikuwa amekuja kuzungumza naye kule Ununio. Alikuwa ni mwenye tabasamu, alafu alikuwa ni mpole tu kama Felix Mwenda. Sasa leo huyo mtu alikuwa anamuona akiwa katika sura tofauti kabisa na yule ambaye alikuwa anamdhania kwamba anamjua. Mimi nilikuwa na shida tu na kaka yake ambaye nina ugomvi naye. Kwa hivyo nilikuwa najua kupitia huyu ingekuwa ni kazi rahisi sana kuweza kumpata huyo mtu. Unafanya kazi na nani? Mimi ni mmiliki wa kampuni ya M96 ya Unazi. What? Ndio, ni kampuni ambayo nimeachiwa na baba yangu mzazi. Baba yako ni nani? Anaitwa Hakra Muhammad. Unamaanisha kwamba makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni baba yako? Ndio. Mpigie simu haraka sana. Alikuwa anazungumza pale Jamali kwa sababu hakuweza kabisa kuamini kama huyo aliyekuwa mbele yake eti alikuwa ni mtoto wa kuzaliwa kabisa wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia kwamba huyo mtu ndiyo bosi wa hiyo kampuni ambayo alikuwa amesimuliwa vizuri kabisa kwamba ndio chanzo cha kifo cha babake mzazi Mzee Jose Malisaba. Mara baada ya kusikia hilo, alikuwa anaamini moja kwa moja kwamba kuna watu wako nyuma ya hili. Kijana kama huyu hawezi kabisa kumiliki kampuni kubwa ya namna kama hiyo. Ashrafu Ahmadi maumivu ya kifo yalikuwa yamembana kweli kweli. Hakuwa na sehemu ya kukimbilia. Ilimlazimu kutii kila kitu ambacho alikuwa anaambiwa kufanya. Hakuwa na namna nyingine yoyote ya kuweza kufanya. Nitakuja kukuona leo. Sauti upande wa pili wa simu ilisikika mara baada ya kupokea tu simu. Ilikuwa ni sauti nzito kweli kweli. Makamu wa rais moja kwa moja alijua kabisa kwamba alikuwa anazungumza na mtoto wake. Nisikilize kwa makini kabisa mzee. Wewe ni nani ambaye uko na simu ya mwanangu mimi? Na yuko wapi? Hatima ya maisha ya mtoto wako yako katika mkono wangu kwa sasa. Kama nitaamua basi atakuwa salama. Lakini kama sitaamua pia hataweza kuwa salama. Kwa hivyo naomba unisikilize kwa makini sana. Unataka kitu gani? Hilo ndilo swali la msingi sana ambalo lilipaswa kuniuliza kwa muda mrefu sana mzee. Anayewaumiza watu siku zote huwa anakuwa ni mtu wa kupoteza sana kumbukumbu, tofauti na mtu ambaye anakuwa anaumizwa sana na watu. Miaka mingi sana iliyopita huko nyuma mmeshawahi kuyafanya mambo ya kutisha sana, na mlifanya matukio ya hovyo sana. Mmeshawahi kuwa watu wasiokuwa na hatia yote ile, na mpaka leo mmeziacha familia nyingi sana katika maisha magumu sana kwa sababu ya tamaa zenu za muda mfupi sana za pesa. Je, utaweza kuyalipia hayo yote ili kusudi mtoto wako aweze kuishi? Maneno hayo ambayo Jamali alikuwa anazungumza yalikuwa ni kama mwiba kweli kweli kwa mzee huyo upande wa pili wa simu, kwa sababu maneno hayo ambayo alikuwa ameambiwa yalimfanya akosa kabisa hata majibu ya haraka ya kujibu, kwa sababu ni kweli kabisa walikuwa wameua watu wengi kweli kweli wa familia nyingi. Kwa hivyo kwake ilikuwa ni ngumu sana kujua moja kwa moja na mtu gani ambaye alikuwa anazungumza naye kwa muda huo. Unaweza kunikumbusha wewe ni mtu kutoka kwenye familia gani? Bila shaka unamkumbuka vizuri mzee Johnson Malisaba. Maneno hayo yakamfanya makamu wa rais aweze kupaliwa. Alitoa kikohozi cha nguvu kwelikweli na kisha akajiweka vizuri. Wewe ndio mtoto wake uliopona? Kile ambacho nahitaji kwa sasa ni kichwa cha baba yangu mzazi, kiko wapi? Na unipatie sababu ya msingi ya mimi kukuelewa kwamba ni kipi ambacho kiliwafanya muyatende hayo kwa familia yangu. Na kuhusu kichwa cha babako mimi sijui kabisa kilipo, kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye aliingilia kati kuhusu hili jambo kabla sisi hatujafika. Lakini sababu ya msingi kabisa ya kufanya haya yote zipo mbili. Sababu ya kwanza kabisa, tulikuja kugundua kwamba babako alikuwa anatumiwa na serikali kutoa siri zetu, kitu ambacho kilikuwa ni mwiko mkubwa sana kwetu. Lakini sababu ya pili ni kitu cha thamani sana ambacho alikuwa anamiliki. Sisi lengo letu lilikuwa ni kukipata hicho kitu. Kwa hivyo kabla hatujamtia mikononi mwetu, kuna mtu mwingine ambaye huyu mpaka leo hatujajua kabisa ni nani alihusika kuyatenda hayo yote. Na kama unacho hicho kitu basi nipatie mapema kabisa kabla hujachelewa. Makamu wa rais alikuwa anajibu maswali hayo, lakini alikuwa na hasira mno. Ni kwa sababu tu mtoto wake alikuwa kwenye mikono ya huyo mtu. Ilikuwa ni dharau kubwa sana kwa mtu mzito kama yeye tu kuweza kuulizwa maswali na kijana mdogo kama huyu. Basi utakuja kubeba maiti ya mwanao. Jamali alimalizia hiyo kauli na kisha alikata simu yake. Makamu wa rais upande wa pili alibaki alikuwa anasema hello tu, lakini simu ilikuwa imeshakatwa. Hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anamjibu. Aliwapigia watu wake simu haraka sana ili kusudi aweze kuangalia location ya simu hiyo ilipo, ili kusudi waweze kumfuata haraka sana. Wakati huo yeye makamu wa rais alikuwa anaelekea sehemu ambayo alikuwa anajua mwenyewe alikuwa anakwenda kufanya kitu gani. Aliingia kwenye gari lake na kisha kuondoka kwa spidi kali kweli kweli katika eneo hilo. Kwa upande wake Bwana Jamali mara baada ya kukata simu aliikoki bastola yake na kisha kupiga risasi mbili akiwa na hasira sana. Zilikuwa zinamlenga Ashrafu risasi hizo. Swali ambalo tunajiuliza hapa ni kwamba Ashrafu alikuwa ameuawa ama namna gani? Na kama Ashrafu Ahmadi alikuwa ameuawa, tunajua vizuri kabisa ni jinsi gani makamu wa rais atakuwa na hasira. Na hapa ni wazi kabisa kwamba Deodata alikuwa ameokolewa na huyo Jamali. Jamali alikuwa anamsaka Alexander. Alexander pia alikuwa anamsaka Jamali. Kiufupi wanaume walikuwa wanatafutana.
Tukielekea sasa upande wa pili, Bwana Alexander alikuwa katika barabara ya Mwenge. Barabara kupata taarifa ya jambo la hatari kupitia kinasa sauti ambacho alikuwa anatumia kuwasiliana na Troni ambaye ni mlinzi wa dada yake. Ilimlazimu sasa Bwana Alexander kugeuza gari kwa kasi sana, na kwa mbele kulikuwa na foreni ndogo kwa sababu kuna kiongozi alikuwa anapita na msafara wake. Kwa hiyo ilimfanya achelewe kidogo. Barabara kuwa nyeupe sasa, gari ikaendeshwa kwa spidi ya hatari sana kiasi kwamba ungedhani alikuwa kwenye mashindano. Barabara ya Mbezi ilikuwa nyeupe kabisa muda huu. Kwa hivyo alichukua muda mfupi sana kufika nyumbani. Geti likajifungua, lakini ndani palikuwa hakuna mtu yoyote ule, wala hakukuwa na dalili yoyote kwamba kulikuwa na mtu katika eneo hilo. Mara baada ya kugeuza shingo yake vizuri kwa chini, aliona kulikuwa na wanaume walikuwa wamelala, wengine walikuwa wamepigwa risasi za kichwa na wengine walikuwa wamevunjwa pia. Naweza kusema kwamba ilikuwa ni bahati mbaya sana, kwa sababu mbele yake aliweza kumuona Bwana Ashraf Hamadi. Alikuwa ni kama mtu aliyekata tamaa kabisa ya maisha ya kuendelea kuishi katika dunia. Miguu yake yote miwili ilikuwa imevunjika vibaya mno. Mmoja ulikuwa umevunjwa na mwingine ulikuwa unaonekana kabisa kwamba ulikuwa umevunjwa kwa risasi ambazo hizi zilikuwa zimepitishwa kwenye mfupa wa goti. Ni wazi kabisa kwamba Bwana Ashraf alikuwa katika maumivu makali mno ambayo hayakuwa ni mepesi kabisa hata kuweza kuyaelezea. Yaani we mjinga, umeona haitoshi, umeamua kunifuata mpaka nyumbani kwangu, sio manake? Siku ile mimi nimekuacha ukiwa hai kabisa, lakini bado tu ukomie. Dadangu yuko wapi? Alexander alikuwa anauliza pale swali kwa hasira kali kweli kweli. Hakuwa tayari kabisa kwa mtu ambaye alikuwa anaonyesha kila dalili za kuweza kumgusa dadake kipenzi ambaye huyo alikuwa anampenda kuliko kitu chochote hapa duniani, na kuwa tayari kuona mwanamke huyo anateseka ingali yeye alikuwa yuko hai kabisa, hana shida yoyote. Hakuwa tayari kabisa kushuhudia jambo hilo. Mimi nilikuja hapa kumchukua dada yako, lakini kuna mtu ameingilia hili jambo, na ndio huyo ambaye ameweza kuondoka na dada yako. Ashraf Hamadi alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli, pamoja na maumivu makali ambayo alikuwa anapitia, lakini bado alijitahidi kuzungumza. Mwanaume huyu ambaye yuko mbele yake alikutana naye siku kadhaa zilizopita. Alikuwa ameuona vizuri kabisa ukatili wake namna ulivyo, na ndiye mwanaume ambaye aliweza kuingia ikulu ya nchi ya Tanzania na kufanya kile ambacho kwake yeye aliweza kuona kwamba kinamfaa na kuondoka bila tatizo lolote lile. Mwanamume alimwangalia kijana huyu ambaye zile tambo zake zote ambazo alikuwa amezoea kuzitoa kwenye mdomo wake pamoja na yale maneno yake ya majivuno yote ambayo alikuwa anayatoa kila siku, leo alikuwa ametulia tu kama sio yeye. Alimpiga risasi 5 katika kichwa chake. Hakuwa na huruma kabisa Bwana Alexander hata kidogo. Hasira ambazo alikuwa nazo zilimfanya asiwe na moyo wa kibinadamu kabisa. Huyo mtu alikuwa na usongo naye kwa muda mrefu kweli kweli. Ni kama bahati mbaya tu siku ile Kinondoni aliweza kumponyoka na kupona mara baada ya babake kuweza kufika, lakini leo hakukuwa na chochote cha kumpatia msaada. Kijana huyu ambaye alikuwa anajifanya ombaomba wa Buguruni, mmiliki feki wa kampuni ya M96 ya Unazi, na kijana ambaye alikuwa anaishi kwenye sura 5, leo hakuwa na kauli tena mbele ya uso wa dunia. Ashraf Hamadi, mtoto pekee kabisa wa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa ameiaga dunia kwenye mikono ya mtu mbaya na binadamu wa kutisha zaidi, Bwana Alexander. Mwanaume mara baada ya kuzamisha risasi 5 kichwani kwa Ashraf Hamadi, alipitiliza mpaka ndani ambapo alisikitika sana mara baada ya kumkuta kijana wake Troni alikuwa amekufa vibaya mno. Alikuwa amepigwa risasi za kichwa. Akamfunika vizuri macho yake. Alipandisha kwenye chumba chake cha juu kabisa ambako huko kulikuwa na chumba cha siri kabisa cha kamera ambazo hizi alikuwa ameziweka kwa siri sana kila sehemu ambayo ilikuwa inazunguka kwenye hiyo nyumba. Mwanaume aliwasha mashine yake ndogo ambayo hii alikuwa ameunganisha kila kitu humo ndani ili kusudi kuweza kuona kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea ndani ya muda mfupi uliopita, ambao yeye ndio aliweza kutoka humo ndani. Alishuhudia matukio yote tangu anatoka, magari yaliyokuwa nje mpaka namna vile ambavyo Jamali alivyoweza kuingia na kuweza kufanya hicho kitu ambacho aliweza kukifanya pamoja na kuondoka na dada yake. Alijilaumu sana Bwana Alexander kwa sababu alikuwa anajiona kwamba alikuwa ni mzembe aliyepita kiasi kwa kitu ambacho alikuwa ameruhusu kifanyike kwa maamuzi yake ya kuondoka kwa hasira. Aliizumu vizuri sura ya Jamali, aliangalia kwa makini mkubwa sana, Ndipo sasa alipoweza kuyakumbuka maneno ya dada yake ambaye huyu alimpatia taarifa mapema kabisa kwamba huyo mtu angefika hapa muda wowote ule ndani ya siku mbili kama yeye binafsi asingeweza kumtafuta huyo mtu. Alikuwa ameharibu kila kitu humo ndani. Alichukua vitu vyake vyote vya muhimu kwa sababu alikuwa anajua wazi kabisa kwamba maaskari wangeweza kufika na kufanya uchunguzi kwa mauaji ambayo yalikuwa yamefanyika. Visu vyake viwili Bwana Alexander vilikuwa kiunoni mwake. Alivaa koti kubwa pamoja na kofia juu. Aliingia kwenye gari yake ya kifahari na kisha kuondoka kwa spidi katika eneo hilo. Moja kwa moja alikwenda kumtafuta mtu ambaye alikuwa amemshikilia dada yake, na moyoni mwake alikuwa na akili kabisa kwamba akimkamata huyo mtu basi atoka ni miongoni mwa binadamu ambao watakufa kifo kibaya mno katika dunia hii. Tukielekea sasa upande wa pili, kifo cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiliwashangaza watu wengi sana wa nchi ya Tanzania. Hakuna mwananchi hata mmoja ambaye alikuwa anaamini hicho kitu, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja ambaye aliwahi kusikia taarifa za kuumwa kwa huyo mtu. Ilikuwa ni siku moja tu alikuwa ametoka kwenye mkutano na waandishi wa habari, lakini kitu cha ajabu ni kwamba leo hii huyo mtu alikuwa ni marehemu. Siku zote kifo ni siri nzito sana ambayo hii kama kila binadamu angejua, basi binadamu angekuwa viburi mno, na ndio sababu ikawekwa kuwa ni siri sana, ili kusudi mtu aweze kuiheshimu sana kesho yake na kumheshimu Mungu wake pia. Binadamu huwa anakuwa ni mjanja sana pale ambapo mwili wake unakuwa na nguvu za kutosha na nafsi yake ikiwa na uhai, lakini pale ambapo anakuwa kwenye hatua zake za mwisho za kuweza kuipigania nafsi yake, huwa anakuwa hana jeuri tena. Jana ilikuwa ni miujiza, leo ni zawadi na kesho ni maono. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hakram Muhammad Hakram alikuwa ameumaliza mwendo mbele ya macho ya Watanzania. Kila mtu alikuwa na maswali mengi kweli kweli juu ya kifo hicho cha huyo mtu, licha ya kwamba alikuwa na baadhi ya tuhuma za ubadhirifu wa mali ya umma, lakini haikuondoa maana kwamba yeye alikuwa ni kiongozi wa nchi ya Tanzania, na ilitakiwa kabisa kutolewa ufafanuzi wa kueleweka kwamba huyo mtu ameweza vipi kufa ghafla kama hivi. Yaani ndio sababu mimi wasipendi kabisa kujihusisha na mambo ya siasa. Haya mambo huwa ni lazima kabisa yatokee pale ambapo yanatokea utofauti wa maslahi. Hawa watu mimi nawaogopa sana kusema kweli. Bora niende hata kubeba mizigo, sikosi hata pesa ya kula, kuliko hizi pesa nyingi alafu nakuwa unaishi huko roho yako naishikilia mkononi. Yaani huna akili kabisa mshikaji wangu. Sijui hiyo elimu yako ya form 6 haijakusaidia chochote. Yaani hujajua hata ambacho kimeweza kumuua mheshimiwa makamu wa rais. Ushaanza maneno yako tu ya ajabu ajabu. Mimi wasipende kabisa wanaume wenye tabia kama zako wewe. Unakuwa kama mwimba taarabu bwana. Sasa tukuelewe kwa lipi? Ongea sana tu, imba sana tu, jionyeshe kwamba wewe ni mwamba, lakini jichanganye sana kujiingiza kwenye huo mchezo wa siasa. Utakuja kutulilia baadaye, mjinga kabisa wewe. Hizo tamaa zako za kipuuzi zitakuja kukupeleka pabaya sana. Huna waza leo tu, hujui kuhusu kesho yako. Na ndio maana ukionaga tu pesa ulimi unakutoka kama vile panya mwenye njaa ameona nyama bila kujiuliza kama pengine ni mtego, yeye anabugia tu. Hayo yalikuwa ni mabishano ya marafiki wawili ambao hawa walikuwa wametoka kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Walikuwa wanabishana kweli kweli njiani mara baada ya kusikia kifo cha mheshimiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mtu alikuwa anataka kuonyesha uhodari wake juu ya uelewa kuyachambua hayo mambo. Hakukuwa na taarifa yoyote ile kutoka serikalini. Vyombo vyote vya serikali vilikuwa kimya kabisa, kiasi kwamba hakuna ambacho raia waliweza kuelewa kwamba kinaendelea. Tukielekea sasa upande wa pili tena, ilikuwa ni ndani ya jumba moja la kifahari. Kulikuwa na kikao kizito sana cha watu wachache mno ambacho hiki kilikuwa kinaongozwa na mtaalamu wa kupanga mipango hatari sana. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania. Pembeni alikuwa amekaa Alexander ambaye huyo alikuwa na jeraha kubwa kweli kweli katika shavu lake ambalo hili lilikuwa limekaushwa na haikujulikana kabisa huyo mtu alikuwa amelipata wapi hilo jeraha, lakini uso wake ulikuwa wenye hasira mno kupita kiasi. Upande wa kushoto alikuwa amekaa bwana Kipara na bwana mdogo kabisa Eric. Huyu alikuwa anajua sana kompyuta kuliko hata ugali ambao alikuwa anaula kila siku. Lakini kazi moja ambayo ilikuwa imemshinda kwenye maisha yake ilikuwa ni kumpata mwanamke wa kuitwa Black Widow. Lakini pia upande wa kulia walikuwa wamekaa watu wengine, na huku walikuwa wamefunika sura zao, na hata mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania pia alikuwa katika sura yake ambayo wengi walikuwa wanaitambua humo ndani. Ni watu wachache sana ndio ambao walikuwa wanajua kwamba hii ilikuwa ni sura yake ya bandia. Alikuwa na sura yake halisi. Moyoni mwake alikuwa anaishi na siri kubwa sana mwanasheria huyu mkuu wa serikali ambaye alikuwa ni legelege sana kwa kumtazama, lakini akili yake ilikuwa inamfanya kuwa mtu wa kuogopa mno machoni pa watu. Eric, nipatie majibu ya hiki ambacho kimeweza kutokea. Sauti ya huyo mtu akimgeukia kijana wake ambaye huyu alikuwa anahusika kwenye mambo ya kimtandao ilikuwa nasikika. Na kwa taarifa chache bosi ambazo zimevuja na nimezipata ni kwamba huyu mtu haeleweki kabisa anapopatikana ni wapi kwa sasa. Amepotea kabisa. Kwa hivyo kwa kuhusika na mauaji ya mheshimiwa makamu wa rais, moja kwa moja na kwenda kufungwa kifungo cha miaka 30 katika jela ya siri kabisa ambayo ipo chini ya mlima huko Morogoro, na kisha baadaye atanyongwa. Kwa hivyo leo jioni kwenye taarifa ya habari wanapotangaza kifo cha mheshimiwa rais, watamtaja pia na muuaji, ambapo kazi ya kutafutwa kwake wanapewa jeshi la nchi, kwa sababu ni komando mkubwa sana, hawezi kabisa kushikwa na maaskari wa kawaida. Kwa hivyo mpaka mipaka yote itafungwa kuanzia leo usiku, na wanajeshi watasambazwa kila sehemu, mtu huyo aweze kupatikana na akafungwe huko Morogoro. Alikuwa anazungumza pale Eric. Mara baada ya kumaliza kuzungumza hivyo sasa, play audio moja ambayo watu wote waliokuwemo humo ndani waliweza kuisikia vizuri kabisa. Yes. Sasa wamenirahisisha kazi ambayo imenitesa kwa miaka mingi sana. Hiyo kesi na kwenda kuisimamia mimi mwenyewe. Nitahakikisha kwamba anafungwa na kuna watu wangu ambao kwa namna yote ile wanatakiwa kuingizwa ndani ya hilo gereza kwa siri sana kabla ya kuingia, na kazi yote inakwenda kuisha kule kule gerezani. Mzee huyu ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali alikuwa anacheka sana kwa kujipongeza. Hesabu zake zilikuwa zinakwenda sawa kabisa na jinsi vile ambavyo alikuwa anahitaji yeye. Hakuwa na wasiwasi kabisa juu ya hilo, na sasa alikuwa anahitaji kuwaonyesha wenzake ambao nao pia walikuwa wapo kwenye huo mchezo kwamba kuna watu hatari sana na kuna viumbe wa kutisha zaidi katika michezo ya akili. Lakini bosi, hili litafanikiwa vipi? Manake ni kwamba inahitajika mpaka tuwe na mwanasheria kutoka serikalini ili kusudi asimamie hii kesi. Alikuwa anazungumza pale mtu mmoja kwenye kikao hicho alipigwa jicho kali kweli kweli mara baada ya kuuliza swali kama hilo ambalo lilikuwa linaonekana kwamba ni swali la kijinga sana mbele ya mtu huyo. Ni watu wachache sana ambao walikuwa wanajua kama huyo mtu alikuwa na mwanasheria mkuu wa serikali kwa sura ambayo alikuwa nayo usoni mwake ile ya bandia. Alexander pamoja na Julius Makasi ambaye kwa sasa ni marehemu ndio watu pekee ambao ndio walikuwa wanajua kwamba huyu ndio alikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali. Hakuna mtu yeyote mwingine ambaye alikuwa anamjua. Naomba muondoke haraka sana hapa. Kukiwa na umuhimu wa kukutana basi kila mtu atafuatwa nyumbani kwake. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanasheria mkuu wa serikali. Alexander aliwafunga wote vitambaa usoni na kuwaongoza mpaka nje ambako huko kila mtu alikuwa anapelekwa mpaka karibiana kwake, ndipo anafunguliwa macho yake. Kwa sasa hawakuwa wanajua kabisa na mahali gani ambapo walikuwa wanapelekwa. Hata ungemuuliza mmoja mmoja wapi huwa mnakutana na bosi wenu, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa kukupeleka. Hivyo ndivyo watu wenye weledi mkubwa sana walikuwa wanafanya kazi zao. Usiri huu huwa unawasaidia sana kudumu kwa muda mrefu kwenye kila jambo ambalo walikuwa wanalifanya. Bwana, taarifa ambazo tuko nazo mezani ni kwamba makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameuawa. Ni nani amefanya hayo mauaji? Tutakuja kujua mbeleni. Mimi naitwa Felix Mwenda. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa ya msimu huu wa kwanza. Tunamalizia sehemu hii ya 12. Tukielekea sasa upande wa pili, majira ya saa 2 za usiku, macho ya Watanzania wote yalikuwa kwenye televisheni ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anakwenda kuzungumza na taifa lake. Huwa sio rahisi kabisa rais kutokea kwenye vyombo vya habari kama kuna kitu cha maana sana cha kuwafahamisha wananchi ambao ndio humweka kwenye hicho kiti ambacho kinampatia madaraka makubwa sana sehemu yoyote ambayo anakuwepo. Watanzania hakuna hata mmoja ambaye alikuwa tayari kulikosa tukio hili muhimu sana jioni ya leo.
Watu wote walikuwa wamekula mapema kabisa jioni hii, wanasubiria tu kwa hamu taarifa hiyo. Wenye wasiwasi wa umeme kukatika walikwenda kukodi majenereta. Watu walikuwa wanazichaji mapema kabisa sola zao. Vijijini watu walihakikisha kwamba redio zao zilikuwa na betri za kutosha, kwa sababu mtu angejutia sana kama angeweza kuzikosa taarifa za muhimu sana kama hizo ambazo kwao walikuwa nadhani kabisa kwamba ni za muhimu sana. Muda huwa hausimami kabisa. Ndivyo maisha ya binadamu yanavyokwenda. Kila sekunde moja inavyoondoka ndivyo watu wanavyozidi kutafuta uzee. Wengine wanapunguza siku ambazo wameandikiwa kuziishi na Mwenyezi Mungu. Hatimaye sasa majira ya saa 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki yalikuwa yakionyesha hivyo. Ulikuwa ni muda ambao watu walikuwa wanasubiria kwa hamu kweli kweli. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa mbele ya maiki nyingi kweli kweli za vyombo vya habari. Ulinzi ulikuwa umeimarishwa sana kila kona. Yohana Daniel ndio lilikuwa ni jina halisi la huyu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kichwa chake kilikuwa kinang'aa sana kwa upara ambao ulikuwa umetengenezwa vya kutosha. Masikio ya Watanzania wote yalikuwa yanategemea kupewa taarifa muhimu na huyo mtu ambaye alikuwa mbele yao. Bwana Rais anahitaji kuzungumza kitu gani? Bila shaka ni kuhusiana na kifo cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, atamtaja pia muuaji wa makamu wa rais kwamba ni mtu fulani? Hata sisi pia tunatamani sana kujua nani amemuua makamu wa rais. Lakini pia kule upande wa pili, Bwana Alexander tuliona kwenye kile kikao ni kama alikuwa na makovu usoni. Alikuwa ametoka kutifuana na nani? Na je, mara baada ya Jamali kuondoka na Deodata pale nyumbani kwa Alexander walielekea wapi? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya kwanza katika msimu wa pili. Tutaanzia hapa ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Yohana Danieli alikuwa anatarajia kuhutubia taifa kupitia vyombo vya habari. Na muda ndio huu wa saa 2 kamili ulikuwa umewadia. Mimi naitwa Felix Mwenda. Simulizi inaitwa Nataka Kufa.